J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho Afrika, Yanga wameendelea kuweka hai matumaini yao ya kutinga hatua ya robo fainali kufuatia kukusanya pointi moja wakiwa ugenini. Bao la Fiston Mayele dakika ya 60 lilitosha kuwapa uongozi vijana wa Nasri Nabi kabla ya wenyeji wao Real Bamako kuchomoa kwa kona dakika za nyongeza kupitia kwa Kone. Yanga ilianza vibaya kwa kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Monastir kabla ya kuitandika TP Mazembe kwa Mkapa kwa mabao 3-1 na sasa kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Real Bamako. Hizi ni dondoo muhimu kuhusiana na mchezo huo ambao umeifanya Yanga kufikisha pointi 4 nyuma kwa pointi 3 ambazo wameachwa na vinara wa kundi D Monastir yenye pointi 7. Ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga ilipiga mashuti 4 huku shuti moja kati ya hayo likilenga lango la Real Bamako ya Mali. Kipa Diarra ambaye aliokoa hatari tatu ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza alikuwa akikabiliana na ndugu zake kutoka Mali kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho Afrika. Jumla ya faulo 18 zilichezwa katika kipindi cha kwanza huku Yanga ikiongoza kwa kufanya madhambi mara 11 huku Real Bamako kwa mara 7 na waliadhibiwa kwa mchezaji wao mmoja Ibrahima Sidibe kuonyeshwa kadi ya njano. Dakika 40 Yanga iliwalazimu kufanya mabadiliko ya lazima baada ya Khalid Aucho kuumia na nafasi yake kuingia Azizi Ki. Huu ni mchezo wa kwanza msimu huu kwa Yanga kwenda mapumziko matokeo yakiwa suluhu, huku kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Monastir wakiwa nyuma kwa mabao 2-0 na TP Mazembe wakawa mbele kwa mabao 2-0. Bao alilofunga Fiston Mayele dakika ya 60 kwenye uwanja wa 26 Mars lilikuwa la 4 msimu huu kwa Yanga kwenye kombe la shirikisho Afrika, huku likiwa la kwanza kwa mshambuliaji huyo kwenye hatua ya makundi. Msomaji wako kwa siku hii ya leo ni mimi Mariam Tonge.
Stephane Aziz Ki ananyanyua ule mpira tena juu kumtafuta Fiston Mayele. Haya, Fiston anajaribu tena, Fiston! Baada ya mashambulizi kadhaa sasa hili limelipa kwa wananchi. Fiston Mayele anakwenda kutetema. Fiston anatetema na benchi zima limenyanyuka. Kipi ambacho anakihitaji tena? Fiston Mayele, pasi nzuri kwenda kupokea ile Stephane Aziz Ki. Alikontrol mpira na kuachia fataki kwa mguu wa kushoto, mpira ambao unakwenda mwamba wa pili na kuandikia bao la kuongoza wananchi. Bao safi, aliuficha mpira ule Fiston, akazungusha kama upinde wa mvua na kumwacha German Beth asijue kipi cha kufanya. Wanaongoza wananchi katika ardhi ya ugenini.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.